Fahamu katika pilika za kila siku za mwanadamu tangu zama na zama, hakuna jambo kubwa kama mawasiliano, na kuhusu mawasiliano hakuna suala kubwa kama lugha. Je, umewahi kuwafahamu KILUMATA?
Habari, jina langu ni Mohamed Ngunguti, mkurugenzi mkuu wa KILUMATA. KILUMATA ni kifupisho cha Kituo cha Lugha na Mafunzo Tanzania.
KILUMATA wakiwa kama wataalamu wa lugha, je, wanafanya nini kuhusu lugha?
KILUMATA tunajishughulisha na mambo makuu mawili, huduma na mafunzo. Mafunzo yatolewayo na KILUMATA ni pamoja na mafunzo ya lugha, ambapo tunafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni, tunafundisha Kiingereza, tunafundisha Kifaransa, tunafundisha Kiarabu, na lugha zote hizo nne zinafundishwa kwa ngazi tatu tofauti, yani ngazi ya awali, ngazi ya kati na ngazi ya juu. Aidha, KILUMATA inafundisha masomo haya manne ya lugha kwa wanafunzi ambao wanataka kufanya mtihani wa kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita. Mafunzo mengine yanayotolewa na KILUMATA ni mafunzo ya tafsiri, ukalimani na stadi za uandishi.
Pia ningependa ufahamu zaidi upekee wa KILUMATA.
KILUMATA ni kituo cha kipekee sana nchini Tanzania kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa umahiri na ubobezi wa wataalamu na walimu wetu wa lugha. Upekee wa KILUMATA hautokani tu na umahiri na ubobezi wa walimu na wataalamu wake, bali pia ni kituo pekee nchini Tanzania ambacho kinafanya kazi kwa karibu na kwa ushirikiano na vituo na taasisi zingine ambazo zinajishughulisha na masuala ya lugha kama vile TATAKI, BAKITA na BAKIZA. Zaidi ya hayo, KILUMATA tunajivunia miundombinu ya kisasa kabisa. Darasa letu ni la kisasa lililosheheni vifaa vya kisasa kabisa vya kujifunzia na kufundishia. Kwa mfano, tuna ubao wa kisasa usiotumia chaki, meza na viti vya kisasa, tunatumia projekta. Darasa letu lina vipoza hewa, kuna choo cha kisasa ndani, lakini pia darasa letu ni dogo linalochukua wanafunzi 10 tu kwa somo moja, ili kumwezesha mwalimu kuwasiliana na kila mwanafunzi na ili kuwafanya wanafunzi waweze kujifunza kwa uhuru zaidi. Pia darasa letu lina mfumo mzuri sana wa sauti, lakini pia linazuia kelele au sauti kutoka nje kuingia ndani, na hivyo kulifanya liwe na utulivu wakati wote. KILUMATA tunajivunia uzuri wa kijiografia wa eneo ambalo tupo kwa sasa. Kwa sasa tunapatikana ESAP Village, ambapo ni umbali wa mita chache tu kutoka barabara itokayo Mlimani City kuelekea Makongo. Mahali hapo pana ulinzi wa kutosha, pana eneo la kuegesha magari binafsi au usafiri binafsi, lakini pia pana eneo la kupata chakula na vinywaji.
KILUMATA daima wangependa kukuambia
karibu sana KILUMATA, tukuhudumie na tukufunze lugha. KILUMATA, kipaumbele chetu ni ubora.
Karibu KILUMATA upate huduma na mafunzo ya lugha.